Kuna wengine ambao nimesikia wamesema kwamba wako na tashwishi kwamba kutakuwa na usawa katika nominations za chama na nini na vitu. Wale ambao walifuatilia National Delegates Conference jana, msimamizi wa kura za chama Agnes Solitei alisimama na akasema kwamba tutakuwa na mndo karibu nne, nafasi nne za chama kuchagua ni nini ambacho kitakifanya, na nafasi hizo nne zitahakikisha kwamba yule mtu ambaye anataka kuingia kwa chama, anataka kufanya chochote, atakuwa hapo. Lakini hiyo jukumu limeachiwa NEC kuamua, pande hii tutafanya hivi, pande hii tutafanya hivi, pande hii tutafanya hivi. Na kuna namna nne ambazo zimewekwa katika hiyo sheria na delegates walipitisha jana, ili mtu asiwe na wasiwasi ama asiseme ama kueneza uvumi kwamba hakutakuwa na usawa. Usawa utakuwepo, na chama ambacho ni cha kuangalia kuanzia sasa na siku za usoni kinaitwa Wiper Patriotic Front. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi na wale ambao wako na wasiwasi wawasilishe matakwa yao katika chama. Wale waliwasilisha matakwa yao yalizungumziwa na tukabadilisha hiyo sheria ya National Elections Board. Kwa hivyo chama kina sheria mwafaka ya kuhakikisha kwamba wa viongozi ambao watachaguliwa wamechaguliwa kwa njia ya usawa. Asante.